Mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM, Kassim Majaliwa amesema ilani ya chama hicho ya mwaka 2015-2020 ilielekeza upunguzaji wa kodi kwenye sekta ya uvuvi na agizo hilo limetekelezwa. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wakazi wa kata ya Bukima wilayani Musoma mkoani Mara katika mkutano uliofanyika kwenye viwanja vya shule ya msingi Majita. Majaliwa ambaye yuko mkoani Mara kumwombea kura mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Daktari John Pombe Joseph Magufuli alitumia fursa hiyo kuombea kura wagombea ubunge wa jimbo la Musoma Vijijini Profesa Sospeter Muhongo na madiwani wengine wa wilaya hiyo. Mgombea udiwani wa kata Bukima Bwana Januari Sima alipita bila kupingwa.
Ili kuwapa unafuu wa Tanzania, tumepunguza kodi mbalimbali ili tuwapunguzie mzigo wavuvi. Tumepunguza kodi ya malighafi na zana za uvuvi zote, nyavu zikiwemo, lakini pia injini zile za kupachika zile nazo tumeziondolea kodi, lakini pia nyuzi za kushonea nyavu na zenyewe kodi imepungua, tumeziondoa, na vifungashio vya samaki kwa wale walioko viwandani tumepunguza, tumeondoa kodi. Lakini tumepunguza ada za leseni za kuuzia samaki wa maji baridi ikiwemo na hawa wa Ziwa Victoria. Kwa leseni yake ya kuvulia samaki hawa nayo pia kodi yake imepunguzwa. Lakini tunaendelea kufanya mapitio ya kodi nyingine tena tuziondoe, lakini kwa vikundi mkikutwa, semeni changamoto zenu kwamba sisi wenye uvuvi bado eneo hili, wizara hii ambayo ni mpya, ambayo ilikuwa chini ya Wizara ya Kilimo, sasa hivi iko peke yake, inahitaji kupata ushirikiano na nyie wadau ili tuboreshe uvuvi kwenu.
Akielezea mambo mengine yaliyofanyika kwenye sekta hiyo, amesema kazi kubwa iliyofanyika ni kuwatambua wavuvi na kuwaweka kwenye vikundi kazi ambavyo amesema imesaidia kuongeza vikundi hivyo kutoka 37 hadi kufikia 113.
Uvuvi nchini tumewekea mikakati sana. Kwanza, wavuvi wote tumewatambua na wako kwenye vikundi. Kitaifa tumefanya vizuri sana kwenye uvuvi. Hawa tumeendelea kuwaunganisha na bado tunaunganisha. Awali tulikuwa na vikundi 37 tu, leo tuna vikundi 113. Kwa nini tunaunda vikundi? Ni rahisi kuwafikia, lakini ni rahisi kuwahudumia, na ni rahisi pia kuja kuwaelimisha. Kwa kama mjajiunga vikundi, anzisheni vikundi vya wavuvi ili iwe rahisi kuwafikia kwa ajili ya kuwaelimisha, lakini kuwahudumia pia. Na sasa tunaanza kuona baada ya kuwa tumeunda vikundi, sasa tunaimarisha usimamizi wa rasilimali hii ili iweze kuleta mafanikio, na mafanikio yake tumeanza kuyaona. Hata idadi ya samaki imeongezeka baharini. Taarifa za waziri wa uvuvi zinasema kuna ongezeko la samaki sasa wanaopatikana baharini kutoka samaki 417,000 kwa mwaka 2015, sasa tuna samaki zaidi ya 816,964 ambao wanaliwa na sisi. Wako wengine hawaliwi, sisi hatuna mpango nao, lakini wao wanaongezeka. Lakini pia kiwango cha uvuaji kimeongezeka pia, kwa sababu samaki wameongezeka tena wakubwa, kutoka samaki 387,543 tuliwakuta tukiingia madarakani, leo hii tunavua samaki kwa kiwango cha tani 448,467. Idadi nzuri inawafanya sasa wavuvi mpanue wigo wa uvuvi wenu. Tumieni vyombo vya kisasa katika kuvua.
Amesema kiwango cha uvuaji samaki kimeongezeka kutokea tani 300 na kufikia tani 448,467.
Hata mauzo yake sasa yameongezeka kutoka mauzo ya nje ya nchi kutoka bilioni 379 zilikuwa zinapatikana kwenye mauzo ya nje, sasa hivi tunapata mauzo ya nje zaidi ya bilioni 692. Haya ni mafanikio makubwa, kwa sababu sasa tunapeleka samaki nje. Na leo nimefurahi, nimeona magari yamejipanga pale yanabeba samaki, na tumewarahisishia biashara. Zamani magari haya yalikuwa yanaenda Kenya Ndio samaki wasafiri kutoka uwanja wa Kenya kwenda nje. Sasa hivi tunapeleka Mwanza tu hapa, na samaki wanasafirishwa hapo hapo.
Esau Godin, Dream TV.